Wa Ta'ala kwa rehema zake na neema zake akatuwezesha tukakutana tena hivi leo kama ilivyo kawaida yetu katika darasa yetu hii tunayopeana mawili matatu katika yale tunayofahamu katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala na maeneo mengine, tukiwa tunaendelea na juzuu ya 19 na tukiwa tupo katika Surat Ash-Shu'ara, sura ya 26, tunaendelea na aya ya 10 ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika aya hizi tunazozianza leo habari za Nabiullahi Musa alayhi salam. Habari za Nabiullahi Musa alayhi salam zimeelezwa katika sura kadhaa wa kadhaa katika Qur'ani. Katika sura zingine zimetajwa kwa urefu habari zake, katika sura nyingine zimetajwa kwa ufupi, katika sura nyingine zimetajwa pengine aya moja au mbili. Ala kulli hali, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea taarifa hizi za mitume na watu wake, watu wa mitume namna walivyowapokea na yaliyowakuta. Wale watu wema waliishia vipi na wale watu wabaya hatima yao ilikuwa vipi? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, katika aya nyingi, nasema angalia mwisho wake ilikuwa nini, vipi mwisho au nini kiliwakuta wale waliokuwa wakaidi. Katika aya hizi tunaanza habari za Nabiullahi Musa alayhi salam, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwa kusema wa idh nada rabbuka Musa an itil qauma adh-dhalimin. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wadhkur, taja habari ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zitaje habari pale ambapo nada rabbuka, Mola wako aliita kumuita Musa alayhi salam na kumtaka akafikishe ujumbe kwa kuwaendea aniitil qauma dhalimin, awaendee watu waliokuwa madhalim, akawape dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru ayuha rasulul karim, taja ewe mtume mtukufu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakumbushe watu wako au wasimulie watu wako wapate kufahamu. Wakati anada rabbuka, pale ambapo alipoita Mola wako nabiyahu Musa, alipomuita mtume wake Musa alayhi salam, idhhabu ila alqaumi adh-dhalimin, nenda kwa watu madhalim, kwa watu waovu, watu wabaya, litablaghahum risalati, ili uwafikishie ujumbe wangu, uwafikishie kazi yangu niliyokupa. Wataamuruhum biikhlasi libadati li, na uwaamrishe wanitakasie ibada mimi, waniabudu mimi peke yangu. Na Allah subhanahu wa ta'ala wasafahum bidhulmi, amewaita kwamba ni watu madhalimu, liibadatihim lighairihi, kwa kule kuabudia kwao asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika sura nyingine, inna dhulma la shirkun adhim, hakika ya dhulma ni shirki iliyokuwa kubwa kabisa. Kwa maana ya kwamba dhulma ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni katika kosa lililokuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo wasafahum bidhulmi, amewaita wao kwamba ni dhulm, madhalimu, liibadatihim lighairi, kwa kule kuabudu kwao mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo moja. Lakini sababu nyingine pia, waliudwanihim ala bani Israil, na kwa uadui wao waliokuwa wanaufanya kwa wana wa Israeli, bikatli dhukuri, kuwaua wanaume, watoto wa kiume, kama ambavyo katika sura nyingine imeelezwa, wastibqai nisai, na kuacha hai wa wanawake.
Kwa hiyo anitil qauma dhalimin, watu wenyewe qauma Firaun, watu wa Firauni ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaita watu wa Firauni ambao wanatoka katika ukoo wa Qibti, na yeye Firauni alikuwa anawatumikisha, anawafanya watwana na watumwa wana wa Israeli na kuwapa ukubwa lile kuwapendelea wale watu waliotokana na yeye na kabila lake, watu wa Qibti, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotueleza katika sura nyingine, katika Suratul Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba hakika ya Firauni ala fil ardi, alichupa mpaka duniani kwa kujipa mamlaka kubwa kabisa na kujitangazia yeye kwamba yeye ni Mungu na hivi, wajaala ahlaha shi'an, na akawagawa watu wake katika makundi, yastadhifu taifatan minhu, kuna kundi linakuwa duni, analinyanyasa, analionea, ndo hawa wana wa Israeli. Yudhabihu abnaahum, anawachinja watoto wao wa kiume wakizaliwa, wayastahayi nisaahum, na anawaacha hai watoto wa kike. Innahu kana minal mufsidin, hakika ya Firauni alikuwa katika waharibifu. Hii peke yake ni kuonesha namna gani mtu anapokuwa amepewa nafasi alafu akawa anafanya upendeleo kuwafanyia watu wake anaowapenda yeye, aidha katika kabila lake au marafiki zake au jamaa zake au ndugu zake. Hiyo ni katika kuonesha anakuwa yupo katika dhulma kubwa, kama ambavyo Firauni hapa Allah amemsifu kwamba Firauni na watu wake kina Hamana wasaidizi wake. Hamana alikuwa ni wazira li Firauni, msaidizi wa Firauni. Kwa hiyo kazi yao yastadhifu taifatan minhu, ni kuwanyanyasa na kuwaonea kundi katika jamii ya wananchi katika eneo walilokuwepo, eneo la Misri, na anawainua wengine. Kwa hiyo Allah anamwambia Nabiullahi Musa alayhi salam, aniti qauma dhalimin, anaenda kwa watu madhalim. Watu wenyewe hao madhalim ni kina nani? Qauma Firauna, watu wa Firauni, Firauni na watu wake ambao walikuwa wanamwabudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia walikuwa na wadhulmu na kuwanyanyasa na kuwaonea wana wa Israeli. Waambie ala yattaqun, kwa nini wasimuogope Allah subhanahu wa ta'ala? Ya Musa itihim, ewe Musa waendee hao, wakullahum, na uwaambie ala yattaquna Allaha, kwa nini hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Wayakhshawna iqabahu, na wakawa wanaogopa adhabu zake. Wayakufuna an kufrihim wa dhulmihim, na wakajizuia na kuacha na ukafiri wao na dhulma zao wanazozifanya kwa watu wengine. Nabiullahi Musa alayhi salam qala, akasema rabbi, ewe Mola wangu, inni akhafu an yukadhibun. Firauni na watu wake, Firauni ana mamlaka, Firauni ana jeshi, Firauni ni mkuu wa nchi, Firauni ni mtawala. Kwa hiyo inni akhafu an yukadhibun, mimi ninaogopa atanipinga tu, tena atanipinga. Ya rabbi inni a'rifu haulai alqaum, ninatambua hawa watu kwa jeuri walionayo. Wa a'rifu ma hum alayhi min dhulmin wa tughyani, wa dhulma na jeuri na kibri na ukubwa walionao. Inni akhafu takdhibuhum li indama adhhabu ilayhim litabligha wahyi, naogopa sana hawa wataupinga wahai nitakaowapelekea kutoka kwa ujumbe ambao kazi hii unayonipa. Hawa si watu wazuri, ni watu wenye kujikweza, ni watu wenye mamlaka, halafu wenye cheo, wenye hadhi, wanaweza wakafanya chochote kile. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala litambue hilo. Hii jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu Nabiyullahi Musa alayhi salam alimuelezea Allah. Lakini pia wayadhiqu sadri wala yantaliqu lisani, na itaniwa uzito mimi Walaisa indi fasahatul lisan, sina ufasaha wa kuongea nikaeleweka vizuri. Wala yantaliku lisani. Kwa hiyo fa arsili ila Haruni, nipe msaada wa kumpa wahai. Fa arsil wahya al-aminu ila akhi Harun, mpe wahai pia ndugu yangu Haruni alayhi salam, liyakuna muina li an tablighi, ili awe kwangu mimi ni msaidizi, litablighi ma takallifni bitablighi, ma tukallifni bitablighi, ili niweze kuyafikisha, awe msaidizi wangu wa kuweza kuyafikisha kwa namna nzuri ya kueleweka yale ambayo ile kazi ambayo unayonipa. Lakini pia jambo la tatu, wala hum alayya dhambu, na mimi na wao wanayo kwangu mimi kisasi. Inni qataltu minhum nafsan, taieleza katika sura nyingine Nabiullahi Musa alayhi salam katika dhulma ambazo walizokuwa wanazifanya Makibti kwa wana wa Israeli na kuwaonea. Siku moja Nabiullahi Musa alayhi salam alipita akakuta hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi, akakuta watu wawili, kipindi ambacho watu wamepumzika imetulia, akakuta kuna watu kutoka katika ukoo wake na watu wengine kutoka katika ukoo wa Kibti, mtu mwingine, wanagombana au wanapigana. Yule mtu wa wana wa Israeli akashtaki kwa Nabii Musa, akaomba msaada kwa Nabiullahi Musa alayhi salam ili aweze kumsaidia amkengelee kesi ile haiwezi, yule bwana amemwelemea. Nabiullahi Musa awakazahu Musa, Nabiullahi Musa alayhi salam kamtandika kofi yule bwana, lakini Allah fakadha alayhi, Allah akahukumu kifo kwa yule bwana. Sasa ikawa lile ni kosa kubwa kwa Nabiullahi Musa alayhi salam, na ikawa ndio sababu ya Nabiullahi Musa alayhi salam kuondoka Misri kwenda Madiana. Alikimbia, aliondoka pale kwa kukimbia kisasi alichokuwa anataka kusikia. Hapo mimi wananitafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa Nabiullahi Musa alayhi salam kuyasema haya si kwamba walaisa min babil imtinai an adai risala, alikuwa anayaeleza haya si kwamba anataka asifanye kwenda kufikisha ujumbe au anakataa. Hapa wanachuoni wanasema wa innama min babil isti'anati bihi azza wa jalla, hapo alikuwa anaomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuonesha mapungufu yake juu ya jukumu hilo analompa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atambue mapungufu aliyokuwa nayo Nabiullahi Musa alayhi salam na kazi hiyo anayompa na watu wale namna walivyo wanaowaendea, ili Allah subhanahu wa ta'ala apate kumpa msaada unaostahiki kwa mujibu wa kazi anayompa, si kwamba alikuwa anaikataa ile kazi. Na ndio maana akamwambia arsil ila Harun, si kwamba anamwambia kwamba mimi sitaki au siwezi kwenda, hapana, anamwambia nipe msaidizi wa kusaidiana. Kwanza siko fasaha kuongea, lakini pia namna ambavyo hawa watu kwa ujeuri na kiburi walizonazo watanipinga, lakini pia kuna kosa nililokuwa nimelifanya kwao kwa kumuua katika ndugu zao. Kwa hiyo nahitaji msaada mkubwa kutoka kwako, ambapo hizi hoja zitaibuliwa. Zikiibuliwa hizi hoja na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sasa unipe hoja, unipe nguvu, unipe msaada kwa hakikisha kazi unayonipa naifikisha kwa sawasawa, kwa namna ile ambayo inayotakiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, kalla, sivyo hivyo unavyofikiri. Hayo sawa, unayo mapungufu hayo yapo, lakini sasa tambua na kupeleka wewe na ndugu yako Haruni Fadhhaba biayatina, nenda wewe na ndugu yako Harun na aya zetu tunazowapa, miujiza mbalimbali tunayowapa. Billahi Musa alayhi salam kana lahu tisu ayati, alikuwa na miujiza 9 alipewa Nabiullahi Musa alayhi salam kuwafikishia watu wake. Mkono alikuwa akiuingiza katika kanzu akitoa unang'aa na hivi, fimbo yake akishusha chini nageuka kuwa nyoka, na mengine aliyoitaja katika Suratul Arafi na katika sura zingine. Inna maakum, hakika ya sisi, yani Allah subhanahu wa ta'ala, tuko pamoja na ninyi, wewe na ndugu yako na wale watakaokufuata. Mustamiuna, wenye kusikiliza, wenye kufuatilia na kuona kila hatua unayofanya na kila linalokukabili unalokabiliana nalo, tunayaona hayo. Kwa hiyo idhhaba, nenda, usiwe na wasiwasi. Mustamiuna bimaana ma fihi min alinayati bishanihima wariayati lahuma wataayidi liamrihima, kwa maana kwamba tunafuatilia hatua kwa hatua katika kazi hii tunayokupa, usiwe na wasiwasi kwa lolote litakalotokea, sisi tuko pamoja na wewe, kafanye kazi niliyokupa, tena nenda na wewe na ndugu yako. Sana katika Suratul Qasas kule Allah anasema sana shuddu adhudaka bi akhika, tutatia nguvu katika kazi tuliyokupa na ndugu yako huyu Harun alayhi salam atakutia nguvu katika kazi ile ambayo unayoenda kuifanya. Kwa hiyo cha kufanya, faatia Firaun, nendeni kwa Firaun, fakula, nenda mkamwambie, inna rasulu rabbil alamin, sisi ni wajumbe, sisi ni watumishi wa Bwana walimwengu wote, sisi rasulu rabbil alamin, ni wajumbe tuliopewa kazi na Mungu wa walimwengu wote na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa we ni sehemu ya walimwengu, basi sisi tumepewa kazi na yule anayekumiliki wewe na yule anayekuendesha wewe na wengine. Na kazi yetu la kwanza, an arsili maana bani Israil, acha kuwaonea wana wa Israeli, waache huru, waachie na waweze kutembea, waweze kutufuata sisi wana wa Israeli, waachie, acha kuwanyanyasa. Hilo jambo la kwanza, kuondoa utumwa, kuondoa unyanyasaji katika jamii. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza katika jumla aliyokuwa anayalingania, ikiwa pamoja na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuondoa unyanyasaji na utabaka katika jamii. Na ndio maana wale mabwenyenye pale Makuraishi wakawa hawataki ujumbe anaokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unawaondolea hadhi, unawaondolea nafasi yao ya unyanyasaji na uonevu wao wanaofanya kwa watu. Kwa hiyo Nabiullahi Musa alayhi salam anamwambia kafikishe ujumbe wangu kwake kwamba waache, ala yattaqun, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na waache kuwaonea wana wa Israeli na wengine, na wawache wawape uhuru waweze kutufuata sisi. Firauni, Nabiullahi Musa alayhi salam alilelewa katika nyumba ya Firauni kama ilivyoelezwa katika sura kadhaa wa kadhaa. Allah subhanahu wa ta'ala alipozaliwa Nabiullahi Musa alayhi salam, ilikuwa ni msimu ambao Firauni ametoa oda kila mtoto wa kiume anapozaliwa basi auawe. Na ndo mwaka ule alizaliwa Nabiullahi Musa alayhi salam, wa wahaina ila ummihi an ardhihi, tukampelekea wahai mama yake amnyonyeshe, na yeye Nabiullahi Musa alayhi salam atengeneze sanduku na amuingize katika sanduku, alafu akamtose baharini, yaltakitu, ataokotwa na kulelewa adui wa adui lahu, adui yake Allah subhanahu wa ta'ala na adui huyo mtoto. Kwa hiyo Nabiullahi Musa alayhi salam akaokotwa na akalelewa katika nyumba ya Firauni. Kwa hiyo Firauni ndo anapelekewa ujumbe, maana yake mtu wa kwanza kwenda kupewa ujumbe ni Firauni. Anapelekewa ujumbe, anaambiwa mimi nimekuja, haya unayoyafanya sio, hayafai, acha dhulma, acha uonevu, lakini pia muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Firauni jambo la kwanza la kupinga kwake.
Alam nurabbika fina walida, wewe Musa leo unatuunjia adabu. Alam nurabbika fina walida, hatukukulea wewe hapa sisi, wewe tumekulea sisi wenyewe, tumekuokota tu kwa wazee wako wamekutupa huko, sisi tumekuokota, tumekulea, tumekuthamini, tumefanya hivi na tumekulea katika mazingira haya. Leo unatuona sisi tunayofanya haya, sio? Walabitha fina min umrika sinina, na umekaa hapa kwetu chini ya himaya yetu, chini ya uangalizi wetu miaka kadhaa, mpaka umekuwa umepata akili hapa, alafu wafaalta faalataka, ukafanya vituko vyako hapa, ukaua, ukakimbia. Wa anta allati faalta, ulivyovifanya, wa anta minal kafirina, na wewe hali umeyafanya hayo hali ya kuwa unapinga neema, unapinga neema. Wa anta minal kafirina minal jahidina ba'da dhalika li ni'mati allati an'amtaha alayka. Wewe Musa uthamini wewe, tumekulea hapa, tumekuokota huko baharini, wazee wako wamekutupa, sisi tumekulea. Leo unapinga neema hizo tulizokutunza na kukulea wewe. Haya, Nabiullahi Musa alayhi salam akamwambia, sikiliza, hayo yote niliyoyafanya huko nyuma, kama niliua, kama nimefanya mimi, fa'altuha idhan wa ana min adh-dhallina, nimeyafanya hayo nikiwa sina lolote ninalojua. La unkiru anni kad fa'altu hadhihi alfila, mimi sipingi kwamba nimeua, lakini fa'altuha wa ana fi dhalika alwaqtu min adh-dhalina, nikiwa ni katika wakati wa upotevu, nikiwa sina maarifa ya kutambua chochote juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wafa'altu, na mimi nilivyompiga yule bwana sikutambua kama ataweza kufa. Kwa hiyo fadla an dhalika fa ana kuntu ajhalu anna hadhihi rukuza tuaddi ila qatli dhalika, nilikuwa nafanya katika kumsaidia ndugu yangu manyanyaso na kipigo alichokuwa nakipata kutoka kwa yule bwana. Falmurad bidhalali huna aljahlu wa ana min adh-dhalina, sio upotevu. Ana min adh-dhalina bimaana sijui nini nilifanya hilo nikiwa sijui kama hili litapelekea mauaji, pigo hili la kumpiga huyu bwana litapelekea mauaji, na kwa kuwa nilifanya hilo nikiwa sijui, fafaratu minkum, niliondoka nikawakimbia. Lamma khiftu, gopa shari yenu, fawahaba li rabbi hukma, Allah subhanahu wa ta'ala akanipa ilmu nafi'a, waja'alani minal mursalin, na akanifanya mimi katika aliyowateua kwa kuwapa kazi ya ujumbe kuwafikishia. Kwa hiyo nimekufikishia wewe hiyo kazi ya ujumbe, achana na habari ya mimi kuwa umenilea au mimi nilifanya hayo makosa niliyafanya sahihi, lakini fa'altuha idhan wa ana min adh-dhalina, sikuwa najua kama hili jambo la kumpiga mtu linaweza likapelekea mauaji. Lakini wewe kwa kuyafanya hayo uliyoyafanya kwa wana wa Israeli, watilka ni'matun tamunnuha, hizo neema unazozisimbulia alayya, juu yangu, an abatta bani Israila, ndio ziwe justification za kuwafanya watumwa wana wa Israeli, eti kwa sababu umetulea au umefanya hivi, yani iwe ndo sababu ya wewe kuwanyanyasa na kuwaonea hawa wana wa Israeli. Haiwezekani, hilo jambo halikubaliki hata kidogo. Qala Firaunu wama rabbul alamin, sababu kule alimwambia amenituma mimi, inna rasulu rabbi alamin. Kwa hiyo Firauni akasema wama rabbul alamin, yupi huyo bwana wa walimwengu wote ambaye amekupa kazi ya kutuletea sisi huo ujumbe sijui na nini? Qala Musa akasema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, huyo ni bwana wa mbinguni anayemiliki mbingu na ardhi na vile vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. In kuntum muqinin, kama mnayakini, mnayakinisha kwamba vilivyopo mbinguni na ardhini hamjavitengeneza ninyi, ameviumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambueni kwamba huyo ndiye bwana wa walimwengu wote, kwa sababu yeye ndo mmiliki, yeye ndo aliyovifanya viwepo na yeye ndo atavifanya viondoke. Firauni qala liman haulahu, akawageukia jamaa zake walio pambizoni mwake, almashauri, kamati kuu, ala tastamiuna, nyi mnasikia? Hamsikii yanayosemwa haya ambayo hatujayazoea, hatuwezi tukayakubali haya. Musa alayhi salam qala rabbukum, akaendelea kuwapa hoja kwamba huyo bwana wa walimwengu wote, akisema rabbukum, ndio bwana wenu ninyi, wa rabbu abaikumul awwalin, na ndiye bwana wa baba zenu waliokuwa wametangulia. Kwa hiyo haya ni majibizano ambayo Firauni anayafanya na Nabiyullahi Musa alayhi salam. Tutakuja kuendelea habari hii kwa sababu bado kisa au bado aya ni nyingi na muda wetu umeshakwenda sana. Tutaishia hapa leo, tutasimamia hapa kama ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akitupa taufiki, tutaendelea nayo tena katika darasa lijalo, ikiwa tutakuwa tumewasirika kuendelea yale mazungumzo yaliyojiri na hatua alizozichukua Firauni dhidi ya Nabiyullahi Musa alayhi salam alipokuwa amewafikishia ujumbe ule kama ambavyo ilivyokuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunasikiliza kama kuna nyongeza yoyote. Naam, Sheikh. Naam, au hamnisikii?
Kwa kwangu mimi sina swali. Shukran.
Asante sana Sheikh Gurna. Basi tunaamini itakuwa tumefahamu na tumeelewa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu kufahamu kitabu chake na mafundisho yake na maelekezo yake, na atupe taufiki ya kuyafuata na kuyatekeleza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la